Mnajua nashangaa ati watu wanaona hii kitu ya Kibanja ati ni news, watu wanastuka ni kama kitu ingine ati haiko ifanyike. Nashindanga nikiwaambia kitu yoyote inafanywa na mbwembwe, harusi hizi vitu za mbwembwe zinaisha. Hii kitu yoyote tu ya mbwembwe, hizi social media mbwembwe inaisha. Haiwezi kaa. Hata hii ya Jux, mnaona Jux anashinda ameingia kwa keki, yani Jux anafanya hizi vitu zote na atatupostia tu we have decided to go our separate ways. But hata hiyo si point yangu. Point yangu ni mnajua huyu msee wa Kibanja ni mwanaume ana akili. Alikuwa anataka kuendelea kupiga hii kitu, lakini alikuwa anashindwa vile atadanganya huyu dem. Because nawaambia hakuna mwanaume ataichukua dem anajua ni nani alikuwa anampiga na amweke kwa nyumba akae nayo. Unajua hata Eriko alikuwa anajua Lina alikuwa anapigwaga na Nezo, ule video director. Yeye inakuanga swara. Alafu mimi husema chukua dem hata kama ulikuwa unajua nani alikuwa anampiga, alafu huyo dem achange. Akuwe new creation kama ile nini verse ya Bible, if anyone is in Christ is a new creation. The old has gone, the new has come. So huyu jamaa alichukua Kibanja, anajua nani alikuwa anapiga Kibanja. Hawezi kanena, alikuwa anashangaa. Unajua pia huyu mwanaume ni mwanaume akili zake hazijakoma, because angeambia tu dem, mimi niko na do, nataka kuwa na kuswaga na tunaswagana nini nini, but alikuwa na akili, hawezi sema hivyo, hawezi jiongea, so lazima angemkatia aende na hizo vitu za harusi. Because dem akishaanza kupigwa hata ya amba wa majaba itaisha vibaya, hiyo najua. Amba wa majaba na Rapuds, hiyo itaisha vibaya, hiyo itakuwa yani haitaisha vizuri. Ya amba ya majaba na Rapuds haitaisha vizuri because Rapuds anajua huyu dem alikuwa anakulona huyu, alikuwa anakulona huyu. Alafu ndio hiyo kitu nimesema point, kama dem ulikuwa unafanya hizo vitu, saa ile umpata mtu mwingine unafaa kutulia, kuacha hizo mapati, mavitu tu mingi za ufedule na za shenanigans. Sasa mnaangalianga hata ambao majaba zile vitu anafanya zile mapati, yani ni bado tu ni demu wa kifedule. Najua bado ambao majaba ni demu wa kifedule. So hata hiyo mnajua tu haitakaa. Because huyu mwanaume anakaanga hivi, Anaona, anajua huyu alikupiga. Unajua utamu ni haujui nani alikuwa anaswaga mtu wako. Hakunaga utamu kama hiyo ati yeye huyu mtu wako umempata, haujui nani alikuwa anamswaga. Ukikutana na mtu wako ni vajo. Sasa wewe unachukua dem, Unaangalia Chipukezzy pale anakuanga amechanganyikiwa juu ya mashada 24 hours, anaga hata vision. Ndo alikuwa anakula udem. Hiyo kitu inasumbua mwanaume mbaya. Na mjooni mwanaume alikuwa anataka kupigaga hii kitu, lakini hana confidence ya kuambia huyu mdem, yani hajui kudanganya huyu dem, because huyu chali angedanganyanga tu udem anaipigaga tu, lakini yeye akaona ati niambie hiyo kitu imepigwa hivyo ati ndo unataka kuoa. Imepigwa hivyo imezunguka, alafu ndo na repeat. Afadhali kitu imepigwa imezunguka, alafu sasa ile inataka kusettle inatoka hadi social media, inaachana mambo ya kupati, yani inatulia, ina change completely 80. Ina change completely, ina turn around, inaitwa about turn. So. Sasa wewe umechukua msichana alikuanga wa kifedule, bado anataka kufanya hizo mapati na mashinani guns. Haiwezi. Angalieni ni ngapi tumeona zimevunjika. Ni ngapi tumeona hapa tu hapa town vitu tu za ufedule zile zimefanyika, mandoa kama hizo kubwa kubwa. Alafu mnajua tu dem alikuwa na yani mnapatiana kwani aje madenge. Watu wanapass madenge hapa town kifedule fedule. Hiyo ni kitu mwanaume ako na akili haezi fanya. So mimi nastuka, mko surprised why? Ati huyu dem ati ameachwa. Hakuna mwanaume ako na akili. Sawa, hakuna mwanaume ako na akili anaweza chukua dem kama huyo. Unaona, unaangalia rangi, unaangalia tabia zake. Mwanaume lakini kuna wanaume unaona pia kukosa akili. Huyu mwanaume kukosa akili imemcost. Ameenda hizo marurashio zote, amefanya vitu za kifedule because tu ya kukosa akili. Because hii ni kitu tu angepiga, apige kama wiki tatu. Hata hiyo pesa alitumia kwenda rurashio, angempeleka hata kama ni Dubai. Asijaibishe sana. Hata si Dubai hapana. Kibanja hajafika pale pa kupelekwa Dubai. Angempeleka Zanzibar. Apige hiyo kitu wiki pa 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 pa, achana nayo. Lakini hakuwa na Kiswahili kama hiyo na hakuwa anaweza kudanganya huyo dem hivyo.
Mtu amekaa na Chipukeezy. Chipukeezy na marasta zake anakaanga tu ako confused. Chipukeezy anakaanga confused element. Nyinyi mnajua kwa nini niseme Chipukeezy ako confused? Because Chipukeezy anakuanga the same place. Miaka nenda miaka rudi. Chipukeezy anakuanga tu hapo. Chipukeezy hajai change. Unajua hakuna growth kwa maisha yake. Chipukeezy akaenda akadanganya watu shuleni yake. Yaani kuna mavitu zingine mimi nashangaanga kwani, lakini point yangu ni nilikuwa nataka kusema kwani bangi iko aje? Nikakumbuka bangi afadhali bangi kushinda madem. Nikitakanga kuongelea bangi vibaya sana nafunganga hivi macho nakumbuka ni vile nasema he Benso sawa. Benso kidogo sawa. Because tukisema tu ukweli, Chipukeezy alikuwa anadanganya watu shuleni yake. Chipukeezy sasa tena umepatiwa kazi. Yaani Chipukeezy hana growth kwa maisha yake. Kuna makazi zingine mnaona kama anaitwangaje, anaitwanga Big Ted. Ni ambassador ama ni big nani huyo, ule ambassador wa nini Los Angeles. Anaitwa nani huyo? Ni Ted. Yaani kuna opportunity zingine ukishazipata itumie vizuri. Chipukeezy tu bado tu analamba lamba chachi ila kwa kila mahali unashangaa huyu mtu, na Mungu alimpatia opportunity poa, alikuwa MC wa president hapo wa nini, akatoka hapo, sijui tena akaenda tu hivi anarandaranda tena akatoka. Yaani vitu mingi tu za kifedule zimekuwa zikifanyikia Chipukeezy. But hata hiyo si point yangu. Point yangu ni sidhani kama kwa hii maisha, sawa, kwa hii maisha kuna mwanaume hako na akili atachukua dem alikuwa kwa streets na amuoe na akae naye, alafu huyo dem alikuwa kwa streets bado anafanya zile tabia alikuwa anafanya before akuwe naye. Hii ilikuwa tu ifanyike. Whether you guys, hata mi nashangaa, mi niliona hivi tu nikajua hizi ni vitu za ufala, hii lazima haitaenda mahali. Yaani hii ilikuwa tu ifanyike, hakuna venye hii kitu ingekosa kufanyika. Si ndio ile nilikuwa nawaambia story ya Baha na Georgina. Unajua ile wakati zile maleaks za Georgina zilitoka, hiyo ndo kitu ilifanya wakaachana na Baha kabisa. Najua hiyo iliharibu because hiyo kitu Baha alishindwa tu kuihandle. Unajua huu ndo demu yako mko naye, alafu ukiingia mneti ma video zingine. Ndo naambianga tusichana, unajua nyinyi society inawa judge different. Sasa ile uko young, angalia sana vitu unafanya, usiingilie vitu za ufedule because ya mabeste na because ya pressure ya life. Hizo ni vitu zitakucost maisha ya mbele. Nashindanga nikiwaambia tusichana, angalieni sana vitu mnafanya, watu mna associate nao, watu mna date. Ni important because utafika miaka zingine, not unless ufanye hizi vitu zote kama wewe ni msichana na unataka kufa na 25 years. But kama unataka kuishiishi kwa hii dunia, angalia sana vitu unafanya. Usifanye vitu za ufedule juu ya pesa. Alafu internet ni kasi. Unajua hata kusema mdem ni poko, anaweza enda aswagwe, arudi, hautajua. Kama tuseme mdemu kitambo, mademu walikuwa mapoko, wanaenda wanaswagwa, mtu anarudi kwake, alafu anakuja anaolewa, hakuna mtu anajua. Siku hizi hizi vitu mademu mnaforsiwa mfanye juu ya do, lazima utoe nguo mbele ya kamera. Internet haitaisahau ulitoa nguo mbele ya kamera. Unajua kuna vitu zingine za kifedule sana. Vitu za kishebedu. Internet haitaisahau. Hizo ni vitu hata mtoi wako atakutana nazo. Siku ile tu amekuwa mbigi na scroll scroll, internet haisahau na internet haitaija. Si mnajua hivyo? Internet haitawahi jaa. Hata mpost, hata sasa hivi watu wako na post kila siku, kila mtu ana post, kila mtu ana post, kila mtu ana post. Post 50, everyone kwa hii dunia ana post, post 50, post 50 every day, post 50, hata post so haitaija. Itastore tu hizo vitu zako za ufedule unafanya till the day, sawa, till the day mtoto wako anakuwa mkubwa, anaangalia vitu ulikuwa unafanya kwa social media, anaona ni vitu za ufedule, anashangaa. Hii yani kuna vitu zingine hizi ndo unasikianga generational curses. Unanipata? Hizi ndo drama za generation. Unapata mtoi wako ako na mambo ya kifedule, mtoi wa mtoi wako, yani vitu tu, trauma inafuata line yako ya life. So mnafaa kuangalia sana vitu mnafanya wasichana mkiwa wadogo.
Najua because hizi ni vitu zitawacost hapa mbele. Hapa mbele mtalia kilio cha kusaga meno. Hizi ni vitu tunajua. Hizi harusi mnakuja mnaona ati watu wanajichocha internet. Haijai work. Tukiangalia zile mandoa zimework ni zile za chini ya maji. Haijai work. Yani hata tukisema yani haijawahi fanyika. Unajua ile tumeuona, hii hatujaiona, hakuna kitu yoyote ya internet, relationship ya internet tushaiona imework. Hizo za mbwembwe mingi za kwanza, hata si za majuzi. Mimi naambia kama mtu kama Jay-Z na Beyonce, watu wa kipedeje wako na pesa yote, lakini walifanya vitu zao private. Kanye na nani walikuja na mbwembwe na nani anaitwa nani, Kardashian. Ushu, watu wajanja wanafanyanga vitu zao chini ya maji because it's about them, it's not about the internet. Najua it's not about social media, it's about them. It's about them. So vitu zingine mi naona tu, mi najua hiyo niliona itafanyika, lakini sasa shida inakuaga mimi nikiongea mi ni mtiaji. Unajua hiyo ndo shida hapo tu ndo shida inakuaga. Mi nikiongea Sabato kuna wivu, Sabato wewe ni mtiaji, yet ni ukweli. Na hiyo ndo maana hata mkiangalia mandoa za kina baba zetu zinakawia, ni because walifanya tu. Watu wengine hata wanasema yani hata walikutana kwa barabara kuja tuishi, yani kitu ndogo. Unajua watu wale wako 70 years, hata si 70 years, watu wamedate wakafanya harusi after 20 years, hiyo inakawia because hawa watu wameshaka pamoja. Haya, tuseme kuna watu wengine mnafaa kujua, watu wako church na wanafanya maharusi poa poa na zinakawia because hiyo inakuanga harusi tu yao, hawafanyagi harusi ya internet. Unajua kuna harusi ya internet, kuna ruracio ya internet na kuna vitu si za internet. Najua kuna watu tu sisi tunataka harusi sawa, ni harusi yao hata si kubwa na si ndogo, hata kama ni hapo kwa church reception, yani hiyo ni yao personal. Intention yao si internet. Lakini hao watu wote akina Jux, Kibanja, Prince Indah, hii mbogi yote inakuanga vitu za internet. Haikuangi about hao ati kitu hii sasa harusi yetu sisi tunapendana. No, wanatakanga kuonesha watu. Na sasa hao watu mnatakanga kuonesha ndo wanaharibu. Najua ni fact. Najua so hakuna mwanaume kwa hii dunia ataoa mtu msichana alikuwa anajua anasuagwa na ule na akae naye. Ni impossible. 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 Ati nilikuwa najua yule dem alikuwa anasuagwa na nani. Alafu ati mimi namchukua tunakaa naye. Which world? Which world tunawauliza ni world gani hiyo inafanyika? Sisi ni wanaume kama hata mdem, unajua mdem anaweza kukusamea. Mdem anaweza kukusamea wewe umecheat, mdem atakusamea na akae na wewe. Unajua hivyo tu ndo nature iko, lakini mdem hawezi kakusamea ukimpiga. But wewe huwezi samea dem akicheat. Dem yako hata anaweza angalia mwanaume tu, ile tu kumwangalia, hiyo kitu ikuume. Yani ameangalia. Unajua amemwangalia. Amemwangalia. Hiyo kitu inakuuma hadi siku ile una dedi na amemwangalia tu, si hata dem, hata akili yake iko huko. Unajua? So imagine unajua huyu dem alikuwa anaswagwa na huyu. Huyu jamaa alikuwa anataka kupiga hii kitu lakini alikuwa anashindwa. Sawa, alikuwa anashindwa. Vile atadanganya Kibanja vizuri, hakuwa anaipiga tu everyday polite kipedeje, hiyo ndo kitu alikuwa anashindwa. Naona na Kiswahili yake ilikuwa ndogo, so ikabidi tu amwage pesa ati rorashio. Na watu wa kwao. Lakini tu sasa mimi nikiulizwa si nasema Kibanja ni bonzo. Because hii aibu yote amejipatia na amepatia watu wa kwao. Vitu zingine za kifedule. Mimi nikiulizwa kama Sabato sauti ya ground, nasema Kibanja ni bonzo. Because sasa hizi ni nini shenanigans amejipatia maibu zingine za kifedule fedule. Sasa kuna wasichana pia umepeleka mwanaume kwenu hiyo rorasho yote.
Na pia msichana, unajua unafaa kuwa prepared na vitu kama zingine. Kama umeolewa, mngeangalia hata Kibanja bado tu alikuwa anaishi life ingine tu ya wale wasichana wa social media. So ndo hiyo, lakini ameachwa kwa social media, aendelee tu na hiyo maisha. Unajua atakuwa tu sawa. Lakini sasa unajua ni either change. Kama wewe ni msichana na unataka kuolewa, umekuwa kwa hiyo maisha, ile solution ni uchange tu kabisa. Kama ni kuchange, change. Kama ni kuchange, change. Lakini si bado umeingia kwa ndoa, bado wewe ni mtu unakunywa, because tunajua vitu pia zinafanyaga ndoa ina last ni hakuna pombe, hizo mambo za sherehe, hizo ni vitu tu, because unajua wasichana hawafai kunywa pombe. Na hii Kibanja pale masherehe, mavitu za kifedule, unajua anataka bado kuenda sijui wapi hapo, post ameshika manini. Usiwahi kubali ati msichana amekudanganya ati umweke ati umeenda huko kwao na ni msichana bado anataka kupiga sherehe. Kwani wewe ni mtu wa kifedule? Wewe ni mtu wa kifedule nikikuuliza. Unakubali unawekwa box, unakubali hizo shenanigans. Wewe ni mtu wa kifedule tu nakuuliza. Wewe ni mtu wa kifedule unakubali vitu kama hizo? Dem kama ni kuchange ana change. In fact kama alikuwa mtu wa streets, social media, unamwambia enda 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 Gikomba, nunua manguo refu, madress, enda Eastleigh nunua madera. Hata dressing code ina change. Unajua because ameacha maisha ya dunia. If anyone is in Christ is a new creation. The old has gone and the new has come. Yani kasichana kanafaa kubadilika full. Full. Hiyo mambo ya nusu nusu, ah ah. Msichana anafaa kubadilika full. Si ati oh, ati nimeolewa sasa. Umeolewa na unakunywa pombe. Umeolewa na unapost vitu za ufedule. Hata hiyo Instagram unafaa kutoka, ufocus na marriage yako. Because ukifocus hata na vitu kama hizo, hata mwanaume ako akifedule aje, God hata haikuacha. God atasimama na wewe, God atakusaidia. Lakini ati unasema umeolewa na unafocus na vitu za kishebetu. Haiwezekani, haiwezi make.